Shalom, Bwana wabariki. Asante sana ndugu zangu. Kuna mpendwa mmoja ameniandikia akasema ya kwamba baba, naomba ukaeleze vizuri kuhusu Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 4 na wa 5. Naomba tukapasome kidogo hapo. Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 4 na wa 5 hadi wa 6 inasema hivi: kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Nafikiri hii ni mistari mitatu ambayo imechanganya watu wengi sana na ambayo imechanganya wahubiri wengi sana. Hii mistari mitatu inaomba ufunuo wa Roho Mtakatifu ili uweze kuielewa na kuieleza vizuri mbele za watu. Sasa kuna baadhi ya vitu hapa ambapo nataka tuelewane kwanza na tukubaliane kwanza kabla ya kusonga mbele. Cha kwanza kabisa tukubaliane ya kwamba hapa hakujatajwa neno kitambaa. Nafikiri hilo tunakubaliana sote kwamba katika Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 5, wa 6, wa 4, wa 5, wa 6 hakuna neno kitambaa. Naamini kwamba hilo kila mtu analikubali, na nyinyi mnalikubali na mimi ninalikubali, na Biblia yenyewe ndo hii hapa ambayo tunaisoma. Hakuna neno kitambaa. Tukisoma kwa Kiingereza hizo hizo vesi zinasema hivi, vesi ya 4: every man praying or prophesying having his head covered dishonor his head. 5, but every woman that prayeth or prophesieth with her head uncovered dishonoreth her head, for that is even all one other if she was shaven. Mstari wa 6, for if the woman be not covered, let her also be shorn. But if it be a shame for a woman to be shorn or shaven, let her be covered. Kwa hiyo katika hizi vesi tatu, katika mistari mitatu hakuna neno kitambaa. Kwa hiyo tukubaliane kwanza katika hilo kwamba hakuna neno kitambaa. Neno ambalo liko hapa na ambalo Biblia imeandika ni neno kifuniko, cover. Nafikiri unaipata vizuri. Sasa neno cover ndo neno siri ambalo liko hapa. Neno cover ndo neno ambalo hatujui ni nini. Wametumia neno cover, yaani kwa lugha ya Kiswahili kifuniko. Sasa ili kwamba uelewe huu mstari wa 6, wa 5, wa 4, inabidi sasa kwanza uelewe neno cover ni nini. Nafikiri Biblia iko wazi hapa. Sababu ukishaelewa cover ni kitu gani, hapo sasa utaelewa kusoma vizuri. Sababu ukisoma, sababu kuna neno ambalo limejificha hapo, ni neno cover ambalo hatujajua ni nini. Lakini tena lazima Biblia yenyewe ikwambie hiyo cover ni kitu gani. Sababu ukishaelewa cover ni kitu gani, hapo sasa ndo utasoma vizuri huo mstari. Kwa mfano tusome mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: maana mwanamke asipofunikwa na akatwe. Kwa hiyo hapa kuna neno kifuniko. Mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa hiyo hapo kumerudiliwa neno kufunikwa mara mbili. Kuna neno kifuniko, sababu kwa mtu kufunikwa si lazima ni kifuniko ndio kitamfunika. Aha, sasa kama hujajua hiki kifuniko ni nini, huwezi elewa. Sasa usijiundie kifuniko wewe kulingana na mazoea yako, sababu makanisa yetu mengi ya Kipentekoste yametoka katika kanisa Katoliki, na kanisa Katoliki wale wa sister uwaga wanafunika. Kwa hiyo makanisa yetu mengi ya Kipentekoste ya Kiprotestanti yametoka katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo automatically sisi katika akili zetu tutawaza automatically kifuniko ni kitambaa. Sasa Biblia hapa haijasema hivyo. Biblia haijasema kwamba hicho kifuniko ni kitambaa. Kwa hiyo cha kwanza hapa, ili kwamba uelewe vizuri, lazima utafute kwanza hiki kifuniko ni kitu gani. Sababu usipoelewa kifuniko ni kitu gani, huwezi elewa hii vesi. Hii vesi iko wazi.
Narudilia tena vesi ya 6. Maana mwanamke asipofunikwa, sasa atafunikwa na nini? Si ndio swali hilo sasa? Hiki kifuniko kitakachomfunika mwanamke ni kitu gani? Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, sote tunajua nywele. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa na afunikwe. Sasa afunikwe na nini? Hiki kifuniko ni kitu gani? Kwa hiyo cha kwanza, Biblia haijasema hapa kwamba avae kitambaa, imesema tu afunikwe. Sasa afunikwe na kitu gani? Kwa kujua sasa hicho kifuniko ni nini, Biblia tena imesema hicho kifuniko ni kitu gani? Very simple. Imesema wapi sasa? Katika hii Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wake wa 15. Mstari wa 15 sasa unatueleza hicho kifuniko ni kitu gani. Inasema sasa hivi, nasoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 5. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Kwa Kiingereza inasema hivi, but if a woman has long hair, it's a glory to her, for her hair is given her for a covering. Kwa hiyo kifuniko ni nini? What is the covering? Her hair. Kwa Kifaransa inasema hivi, mais qu'est-ce qu'une gloire pour la femme d'emporter parce que la chevelure lui a été donnée comme voile. Quel est voile pour une femme? Quel est le voile pour une femme? C'est sa chevelure. Kwa hiyo kifuniko ni nini? Ni nywele, kulingana na Biblia hiyo hiyo. Sasa umeshajua kifuniko ni nywele. Biblia imeshakwambia kifuniko ni nywele, sio mimi. Sasa huyo anayekwambia kwamba kifuniko ni kitambaa, ameisoma wapi? Amesoma vesi gani inayosema kwamba kifuniko ni kitambaa? Ni Biblia ipi? Kwenye vesi gani? Biblia ndio inasema kifuniko ni nywele za mwanamke. Biblia ndio ninasoma mimi katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 15. Unabisha hilo kwa nini? Na ndio maana mstari wa 16 unasema, lakini mtu awaye yote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Hatuna desturi ya ubishi, hatuna desturi ya fitina. Biblia imesema kifuniko ni nywele, full stop. Kwa hiyo sasa umeshajua kwamba kifuniko ni nywele. Sasa rudi sasa ukasome mstari wako wa 6 sasa. Na mahali popote penye kuwa neno kifuniko unaweka nywele. It's very simple. Sijui kwa nini hili unaweza ukashindwa kuelewa ndugu yangu. Sasa nasoma sasa mstari wa 6. Maana mwanamke asipofunikwa, na tumeshajua kifuniko ni nywele, weka nywele. Maana mwanamke asipofunikwa, maana mwanamke asipokuwa na nywele na akatwe, it's automatically kwamba mtu kama hana nywele automatically yani zimekatwa. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na awe na nywele. Very simple. Nafikiri nimejaribu kulieleza tena kwa njia rahisi zaidi ili muelewe ya kwamba kifuniko cha mwanamke ni nywele zake, na hilo ni Biblia kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yeyote katika dunia hii au hata Mungu hawezi pinga neno lake. Na mtu mwingine yeyote akija kukuonyesha kitu kingine tofauti na hiki, yani anakudanganya. Sababu Biblia iko wazi kabisa, imeonyesha kifuniko ni nini. Kwa hiyo naamini sasa hii vesi ya 6, ya 5 na ya 4 katika Wakorintho wa kwanza sura 11 hazitakusumbua tena. Dawa ni kwamba tumeshapata kifuniko ni nywele za mwanamke, na hicho kifuniko ndo hichi ambacho kiliongelewa pasa kwa namna fulani, wakakificha wakatamka tu kifuniko, lakini mstari wa 15 wakaja wakaonyesha kile kifuniko ni kitu gani. Sijui kama mmenielewa. Asante sana ndugu zangu. Kwa hiyo huo ndio mwanga nilitaka nitoe kwa yule ambaye ameuliza kwamba hajaelewa vizuri Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 6. Ndio hivyo tu. Yaani kifupi ni kwamba kinachotoa uwazi zaidi katika hili swala la kifuniko ni mstari wa 15. Yaani Wakorintho wa kwanza 11:15 ndo inaleta maelezo mazuri zaidi. Na ukishasoma mstari wa 15, haya mengine yote utayaelewa kiurahisi, kwa sababu mstari wa 15 ndio umeonyesha kifuniko ni kitu gani. Lakini ukianza huku juu kushuka, utasoma soma tu neno kifuniko, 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 kufunikwa, kifuniko, kufunika, kifuniko, na usijui kifuniko ni kitu gani. Ila sasa ukifika mstari wa 15 ndio nakueleza kifuniko ni kitu gani. Nataka niwahakikishie hivi, Mungu hawezi pinga neno lake. Mungu anasimamia kwenye neno lake.
Na hakuna Mungu yeyote ambaye atakuja kupinga neno lake. Ah, sio hivyo. Kwa hiyo sisi tulicho nacho cha kutembea ni hiki ambacho neno imesema. Najua sote tumekomaa katika makanisa ya vitambaa kichwani. Mwenyewe nimekomaa katika kanisa hilo. Mwenyewe ninajua, nimekomaa katika mazingira ya Kimethodist. Kwa hiyo I know what it is. Nimekomaa katika mazingira ya Kiprotestanti. I know what it is. Katika mazingira ya Kipentekosti. I know. Najua hivyo kwamba wake zetu wanaweka kitambaa kichwani wakifikiri kwamba wanafunika nywele. Najua hilo, ni miaka mingi tunajua hilo. Lakini sasa lazima turudi kwenye neno. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Turudi kwenye neno. Kile ambacho neno limesema ndicho ambacho tutafuata. Kwa hiyo yeyote ambaye ana lengo la kwenda mbinguni, ambaye ana lengo la kuishi neno, atafuata kile ambacho neno limesema. Asante, nashukuru sana. Kwa hiyo kifuniko si kingine, ni nywele za mwanamke. Full stop. Hakuna mtu anaweza bisha hilo, sababu Biblia imeshaongea kifuniko ni nywele zake. Bwana wabariki. Asante. Kwa heri.